Hebu nyamazeni msikilize.
Tusikilizane. Tueleza nini bwana huyu?
Ongeni jamani.
Huu sio muda wa walawala bwana, mbona hivyo?
Naomba tusikilizane ndugu yangu.
Lazima lawama mwenyekiti, tunaona kapoteza
Damasi, umemtoa wapi
Tusikilizane jamaa.
maisha bila kulaumu itakuwa vipi?
Damasi?
Hili tatizo.
Jamani, hebu sikilizeni basi huku.
Sasa nimependa kufa yule.
Wewe sikizeni basi.
Jamani, hili tatizo mimi naweza kabisa kulisaidia.
Mbona umelala?
Na mbona umeshindwa kumsaidia mwenyekiti wetu?
Mbona hujamsaidia mwenyekiti?
Lakini kitu kinachonishinda ndugu zangu, hili tatizo limetoka na watu waliotoka mjini.
Mjini?
Wamekuja nalo hili tatizo.
Kina nani?
Unanielewa?
Jamani, mnawajua?
Labda kuna mtu anawajua?
Tena hao vijana toka wafike hawana hata wiki. Siku mbili au tatu ndio wameingia hapa kijijini.
Jamani, ajitokeze hapa kama.
Unaona wamekuja na hili tatizo ndugu zangu.
Sawa sawa. Nimeshapata jibu. Ni mtoto wa mzee wa Mbonile.
Mzee Mbonile?
Na yule mwenzie mtoto wa kike yule. Ni vijana tu ndio wametoka mjini.
Ah, kweli kweli.
Kweli kweli.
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 Sasa ndugu zangu mnaamuaje?
Ndio yule mzee.
Tuwafuateni.
Tuwafuate.
Twendeni huko.
Jamani,
Ndio mtoto kakako wewe.
Si niliwaambia lakini.
Ndio.
Sasa
Tuwafuateni.
Na maana mwanangu mwenyewe ndo anafanya mambo hayo.
ninachowaambia.
Ndio mtoto wako.
Twendeni.
Jamani.
Tuwafuateni.
Ndio.
Uko kwa mzee Mbonile?
Ndio.
tunakwenda wote.
Tunakwenda wote.
Twendeni.
Twendeni.
Hivi kweli kama angekuwa mtoto wa kakaangu anaweza akafanya hivyo kweli, hata babake angekufa. Eh?
Walipo na wasiwasi huko nyumbani pia sijui kama wanangu wapo.
Hata sielewi.
Watoto.